Ni aje wazee Code 99 ama vipi? Leo tuko nayo Mitego katika page yetu pendwa sasa Code 99 hapa hapa Save Talent 99 mastori kibao ya kijanja pia vipi, hii channel yako ya kijanja, wajanja wote kuna Save Talent. Leo bwana tunamzungumzia Maunda Zorro. Maunda Zorro ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana, ukishirikisha toka ngoma yako ni hit song sana kinaona. Nay Mitego, kuna ngoma ambayo ulifanya naye ya Talaka, umefanya naye kwa MJ Record au vipi? Maunda Zorro ni msanii wa aina gani ambaye unamzungumzia wewe na movement gani ambazo unakumbuka? Nay Mitego, mtuambie. Leo tuko naye Mitego live Code 99 hapa hapa Save Talent. Kama hujasubscribe, subscribe channel yetu.
Yani kama umpita kwenye WhatsApp yangu juzi tu amenicheki, akasema, "Ah, nimekukumbuka ndugu yangu bwana, upo kinyume." Ah, bwana, yani hii dunia tunapita hizi. Idea kwanza ya ile ngoma before nakumbuka ilibidi nifanye na Ray C. Ni kipindi ambacho ndio nilikuwa na hustle kutaka kubadilisha niwapate mashabiki fulani hivyo tofauti. Ukiangalia na ngoma yenyewe the way ilivyo, kila mtu akawa ananishauri fanya na Ray C, na ukimkosa Ray C tafuta mbadala mwingine. Nakumbuka nilimtafutaga Ray C nikampigia, akaniayusha ayusha, akataka sijui 500,000 kipindi hicho. Sasa 500,000 si mchezo babu. Kwa Makochali kwa nini nilikuwa nimelipa sijui shilingi ngapi, nimembembeleza sana Makochali kunirekodi. Niko na 500,000 mimi naitoa wapi sasa? Nakumbuka Makochali akaniambia mtafute Maunda Zorro, Maunda Zorro atafiti vizuri kabisa na mtafanya kitu kizuri. Na kweli nikamtafuta Maunda. Maunda kwanza nakubali sana, nasikilizaga sana nyimbo zako, ngoma yenyewe ikoje? Nikamwambia yani ni ngoma ya mapenzi inahusu hivi na hivi na hivi. Akasema poa, tupange tu ratiba. Tukapanga ratiba, ni kweli tukakutana kwa Makochali na tukafanya, yani tukabadilika, tukasaidiana hata kuchange baadhi ya vitu kwenye ngoma mpaka tukapata ile ngoma ya Talaka, tukapata ngoma poa kabisa. Ukiachana na hivyo, na tena nakumbuka hakunilipisha chochote. Alikuja na usafiri wake mwenyewe akaniambia wala usijali, mimi una haja kunilipa, wimbo mzuri kwanza, na we mwenyewe ni msanii mkubwa, unafanya vizuri, mi nahisi inaweza katusaidia wote, sasa una haja ya kunilipa. Lakini pia Maunda, moja kati ya vitu ambavyo vitafanya niendelee kumkumbuka, vinaniumiza. Maunda ni sosi ya kukutana kwa kati ya mimi na mzazi mwenzangu Skyna ambaye nimezaa naye mtoto wangu wa pili wa kike. Siku ambayo tulikuwa tunashoot video hii ndio Maunda alikuja na Skyna, ndio mwanzo wa mimi kujuana na Skyna na tukaanzisha mahusiano na tukazaa mtoto wa kike. So Maunda ni Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. For well, nimeumia, nasema kazi ya Mungu haina makosa, lakini siku ya leo imekuwa ni siku nzito sana kwangu.
Ninakupenda we kaka,